Na nyoka, hamtakufa, bali mtafanana naye, mtakuwa kama yeye.
And Eve was told by serpent, you won't die, but you resemble him. You'll be like him.
Eva akajaribu akala, na alipoona linafaa kula
And Eve tried and eat. And when she saw that it was pretty good to eat, she even gave it to her husband.
akampa na mme wake. Alipompa mme wake, Adamu alipokula.
When she gave to her husband, when Adam ate, now the secret is here.
Sasa siri iko hapa. Eva alipokula utukufu haukuondoka.
Eve, when she ate, the glory did not depart.
Sema amen.
Say amen.
Alipokula Adamu wakajiona wako uchi.
When Adam ate, they found themselves naked.
Kwa nini Eva na kwa nini Adamu?
Why Eve and why Adam?
Kwa sababu aliyepewa agizo anaitwa Adamu, aliyetakiwa kumwekea mipaka mke wake asije akala tunda, asije akashawishiwa, awe karibu naye, anaitwa Adamu.
Because the one who was given the command is called Adam. The one who was supposed to put boundaries to his wife, not to eat the fruit, not to be pursued, to be close to him, is called Adam.
Nirudi hapa. Wanawake wote nyosha mkono juu, sema tuko hapa mtumishi wa Mungu.
All women, wave up your hand. We are here, servant of God.
Wanaume wote nyosha mkono juu, sema tuko hapa apostle.
All men, wave your hand. Say, we are here, I'm two men.
Yes, napenda kusikia sauti bass halafu solo.
Ndio. I love hearing the voices. A heavy voice and the solo.
Sema amen.
Say amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema tena hallelujah.
Hallelujah.
Usiogope kuwekewa mipaka na mme wako.
Do not be afraid to be given boundaries with your husband.
Mwanamke, usiogope kuwekewa mipaka mizuri
Woman, do not be afraid to be given the good boundaries with your husband.
na mume wako. Nitarudia hiyo kama hamjaielewa.
I'll repeat that if you did not understand.
Na nataka kusikia amen ya wanawake.
I want to hear amen of women.
Mwingine anasema unajua siku hizi ni 50-50.
Others are saying nowadays is 50-50.
Nenda na 50-50 uone kama ndoa yako itakaa.
Go with 50-50, see if your marriage will stay.
Sema amen.
Say amen.
Lazima ujue kila nchi kuna wafalme na kuna watu wanaofuata nini kifanyike.
You must know every country, there are kings and there are people who are there to follow what is to be done.
Japo kwenye familia Mungu ameliweka kwa makusudi kabisa.
Although in the family, God have put it to a very specific purpose.
Kuna mfalme na kuna malkia.
There is a king and there is a queen.
Naona hakuna sauti.
I see there is no voice.
Naona makofi yanapigwa kwa chini.
I see people are clapping from underground.
Nitakufundisha ili uwe salama.
I will teach you so that you may be saved.
Usalama wa familia.
The safety of the family.
Usalama wa familia.
The safety of the family.
Baba, mama na watoto, lazima kuwe na mipaka.
Father, mother, and children. There must be boundaries.
Vipi Adamu na mke wake wametupoteza, wakatuingiza kwenye laana kwa sababu tu Adamu baba yetu hakuweka mipaka kwamba mke wangu mwisho pale.
How about Adam and his wife? They have taken us astray and put us into curse because Adam, our father, did not put boundaries that my wife, the end is there.
Usiongee na yule,
Do not speak to that one.
ni nyoka.
Is a serpent.
Kwa sababu ya dunia ilivyo, inaonekana mtu akiwekewa mipaka
Because the way the world is, when somebody is given boundaries, it's like
ni kama anaonewa. Mipaka iwekwe kwa mapenzi, kwa upendo wa hali ya juu,
it's not right to, the boundaries has to be set with the love and highly love, not like a soldier.
sio kama askari. Ndio
Yes,
sio nimesema, nimesema, nimesema.
I've already said it.
Huwa hiyo inakuja kutumika pale ambapo maji yamefika shingoni.
That comes to be used Where the water have reached to its,
hakuna namna yote ya mapenzi, lakini mapenzi yakiwepo ni nzuri sana.
there is no way of love. But when there is love, it's very good.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Amen.
Kuna jambo, sikiliza vizuri hapo.
There is something. Listen very well there.
Kuna jambo Mungu anamwambia mwanaume, msile matunda haya na haya.
There is something that God tells a man. Do not eat this fruit and that fruit.
Mwanamke hayupo, mwanamke hajasikia, mwanamke amekuja kuambiwa na mume wake.
The woman was not there. The woman did not hear. The woman came to be told with his husband.
Mwanaume akamwambia, wakati nimeumbwa niliambiwa hivi, tukila tutakufa.
And the man told her, while I was created, I was told this. If we eat, we will die.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo mpaka wako mwisho kwenye matunda haya,
So, your boundaries ends in these fruits.
hata kama unaliona linapendeza kula,
Even though you see it's good and beautiful to eat, but the order of God
lakini agizo la Mungu ni muhimu kuliko linavyopendeza.
is very important more than how it looks.
Mwanamke aliambiwa na Adamu.
The woman was told with Adam.
Ndio maana hata wakati anakutana na nyoka,
That's why even when she was meeting the serpent, the serpent told her, is it
nyoka anamwambia eti Mungu amesema msile matunda yote?
true that God told you not to eat all the fruits?
Eva anasema hata mimi nimesikia tu kwa mume wangu, nimesikia, nimesikia.
And Eve said, no. Even I have heard to my husband. I heard to my husband. I heard from my husband.
Amini aliloambiwa Adamu
Believe what Adam was told is very
lina umuhimu katika familia.
Amen.
important in the family.
Nimesikia kwamba tukila tutakufa.
I heard that if we eat, we will die.
Nyoka akasema hapana, hamtakufa, bali mkila mtakuwa kama yeye,
And serpent said, you know, you won't die. But when you eat, you'll be like him.
mtatembea kama yeye.
You will walk like him.
Wakati tayari wana vazi la utukufu la Mungu.
While already they had the garment of glory of God.
Akawaingizia roho
And he entered the spirit
aliyokuwa nayo yeye mbinguni,
which he had it in
akataka kuwa kama Mungu
heaven. He wanted to be like God
au ampite Mungu.
or to surpass God.
Ndicho kilimshusha chini.
That what took him down.
Akajua kinachoweza kuwashusha hawa
He knew that what can take them down, not to have the garment of God.
wasivae vazi la Mungu, lazima nao niwapandie roho ya kutaka kuwa kama Mungu
I must plant the spirit of wanting to be like God, which I had it, which took me down.
iliyokuwa nayo mimi, ambayo ilinishusha chini. Siwezi kuona wanafanikiwa hawa, sitaki nione wanafanikiwa, sitaki nione wanatawala, wakati mimi nilikuwaga mbinguni.
I cannot see them prospering. I don't want to see them prospering. I don't want to see them ruling. While I went to heaven,
Wengi wanaokusumbua kwenye familia yako au ndoa yako, wao yamewashinda huko.
most of them who are taking out troubling you in your family or in your marriage, to them they have failed there.
Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hand and say, Jesus,
Yesu nisaidie.
Sema tena.
help me. Say, Jesus, help me.
Wanataka wote muwe kama wao.
They want all of you to be like them.
Wanasema bora wote tubaki hivi hivi.
They say, better we remain with nothing.
Kaa katika line.
Stay in the line.
Number 1 ni Mungu.
First is God.
Number 2 ni mume wako au mke wako.
And secondly is your husband or your wife.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mkono, sema tena.
Hallelujah.
Kwa Yesu yote yanawezekana.